Ndio kitu ambacho kimeenda kujitokeza ama kimejitokeza. Azam walikuwa na kitu pekee ambacho waliweza kumaintain kwa dakika zote ni shape wakiwa wao hawana mpira. Ulikuwa unaona kuna muda wana walinzi watano alafu wana viungo wanne na mshambuliaji mmoja, lakini kuna muda walikuwa wanajigawa walinzi wanne, kiungo mmoja, viungo mmoja, alafu wanne tena mmoja mwingine juu. Haikuwa kwa bahati mbaya, ilikuwa inakuja kutokana na namba ya washambuliaji pia ya wachezaji wa Pyramid walivyokuwa wanajipanga. Pyramid wakiwa na mpira walikuwa wanakuwa sure wana mstari mmoja wa watu wanne mbele ambao wawili wanakaa kati kwa maana kwa harass mabeki wa kati, lakini mwingine pembe moja na pembe ya kushoto, mwingine pembe ya kulia. Maana yake kwenye mstari wanakuwa na watu wanne. Kwa hiyo Azam walichokuwa nakifanya kujaribu kuwa outnumber, kuwa na watu wengi zaidi katika eneo lao la ulinzi, kwa maana kuwa na watu watano. Ikawa haitoshi, mashambulizi yakawa yanakuwa mengi zaidi kiasi ambacho kuwafanya wao kushuka zaidi chini na mara nyingi mpira kucheza katika nusu ya AZAM FC. Pengine hiko ndio kitu ambacho Azam walijaribu kukizingatia zaidi, kwa maana ya muda mwingi wakiwa hawana mpira wa maintain kuwa na namba ya watu watano nyuma, afu wanne katikati, alafu labda mmoja mbele. Lakini kuna muda ulikuwa unaona walikuwa sio tu watano, wanashuka mpaka wanakuwa sita, mpaka wanakuwa wengi zaidi kutokana na aina ya pressure ambao walikuwa wanafanyiwa. Kwa bahati mbaya Azam mipira yao mingi ambayo imeonekana at least ama angalau kutaka kuwa na mafanikio imepita pembeni kwa bwana Charles Zulu, lakini pia wakati huo huo kwa Idi Selemani Nado. Lakini kwa bahati mbaya zaidi hao wote ule wakipata mpira walikuwa hawafanyii jambo la kueleweka au jambo la maana. Naweza nikasema hivyo kwa sababu mara nyingi Nado anapopata mpira kama si kushindana chakula na walinzi wa Pyramid, basi alikuwa anapoteza mpira aidha kwenda nje ama kutoa pasi ambayo sio yenyewe. Kwa hiyo kwa mazingira hayo, maana yake unaangalia ama unakuja pia kuisifu safu ya ulinzi ya timu ya Pyramid kwa maana ya kufanya kazi yake vile ambavyo inatakiwa, kuhakikisha mashambulizi ya AZAM FC yanakuwa sio hatari. Idris Mbombo amejitahidi kujaribu kutafuta ama labda kufanya one man show, kwa maana akipata mpira kwa kote umbali mrefu peke yake, ili timu labda ijaribu kujivuta kuja juu. Bado imeshindikana kwa sababu kuna muda anajikuta hapo katikati ya msitu wa walinzi wa Pyramid, wakati yeye yuko peke yake na kuna mtu ambaye anakuja kumsaidia. Kwa hiyo kwa muda mwingi AZAM FC wameenjoy kuzuia mashambulizi zaidi ama kuwakimbiza Pyramid kuliko Pyramid, na Pyramid wameenjoy zaidi kumiliki mpira na kupiga pasi mara nyingi na kuenjoy ama kucheza katika nusu ya AZAM FC. Kwa hiyo kiufundi maana yake mwalimu wa AZAM FC amekwama kwa sababu tayari amesha concede goli moja, lakini timu yake pia pressure imekuwa kubwa. Nilikuwa na tunaongea hapa off mic. Kuna muda AZAM FC walikuwa wanacheza kama vile hawana uhakika wanachokuwa wanakifanya wakiwa na mpira mguuni. Mpira ukifika walikuwa wanaosha kupeleka mbele na sio kutuliza mashambulizi. Eneo la kati Sospeter Majana pamoja na Paul Katema, mpira haukai, manake umekuwa moto. Mara nyingi wana opt kuosha ama kufagia kuliko kujaribu kutuliza mashambulizi eneo la kati, kiasi ambacho kinafanya wanakimbia kilomita nyingi zaidi kuwakimbiza Pyramid, na Pyramid wanaenjoy kupiga pasi nyingi ama wanaenjoy kuchezea mpira kuliko ambavyo AZAM FC wanapata tabu. Kwa hiyo ukiniambia ziliendaje, zimekwenda vibaya kwa sababu AZAM FC tayari amesha concede goal, lakini